Kusimamia miongozo ya utoaji huduma kwa wagonjwa ikiwa ni pamoja na kuzingatia bei za ulipaji wa fedha hasa kwa wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa upumuaji. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Afya, Profesa Mabula Mchembe, ikiwa ni siku ya pili ya mwendelezo wa kuangalia namna ya utoaji wa huduma kwa wagonjwa hasa matatizo ya mfumo wa hewa.
Ni swala ambalo tumeliona jana na baadhi ya kwenye mitandao imetoa, hata baadhi ya hospitali zingine wametoa makaratasi ya kuonyesha kwamba kuna wagonjwa anayeonekana matatizo ya kupumua atachajiwa kiasi hiki. Ni ziase pia hizo hospitali zisitumie nafasi hii, kwa sababu mtu kuwa na matatizo ya kupumua mfumo wa hewa sio kwamba ana corona, halafu si gharama kiasi kwamba inamfikisha hivyo. Mbona mwanzo walipokuwa na wahudumia kabla hili tatizo haikuwa na gharama kama hizo? Ni waase kwamba twende kwenye gharama ambazo zinazostahili, na sio kwamba kila mwenye tatizo la kupumua basi utamchaji kwa gharama ya. Nimeona hospitali moja wanaandika 600,000 kwa siku, kiasi kwamba sidhani kama mgonjwa kama unayeumwa unaweza ukapata hiyo hela na hujajua kama unachoumwa na kitu gani. Inawezekana una asthma, inawezekana una tatizo la moyo, sasa unaiwekea gharama kiasi ambacho hakistahili.
Wakitolea ufafanuzi wa baadhi ya bei za matibabu zilizoonekana kwenye mitandao ya kijamii, mkurugenzi wa hospitali ya Kairuki amesema.
80, actually zaidi ya 80% ya wateja wetu ni wa bima ya taifa, bima ya afya ya taifa. Sasa hao tuna mkataba na shirika la bima na tunafuatilia kwa karibu na tunakaa nao mara kwa mara kudiscuss utendaji wetu kazi na wao, na hata jana walitoka hapa tukakubaliana kwamba tuendelee kuwatibu wagonjwa wetu hususani Watanzania wenzetu. Nataka kuwaondolea hofu wananchi wetu kwamba hilo tangazo ambalo limetoka hata sisi tulishangaa, kwa sababu lingekuwa ni document ya hospitali pekee, labda ingekuwa na muhuri wa hospitali, ingekuwa na signature yangu na ili iweze kutambulika kila mahali.
Hospitali sio ukweli kwamba imejaa wagonjwa wa korona. Tuna wagonjwa wa kila aina, hospitali haijajaa, lakini tatizo linalojitokeza ni kwamba wagonjwa wanaohitaji matibabu hawajitokezi, na hii ni hatarishi. Kina mama wajawazito wanatakiwa kuja clinic, wanatakiwa.